Na atazikanyaga kanyaga namna hii. Haleluya!
Yes.
Akishazikanyaga namna hii, atachukua hiyo vumbi, anaenda na itumbukiza ndani ya vilindi vya bahari. Haleluya!
Amen.
Huyo Mika ndiyo alikuwa amefunuliwa vile dhambi zetu zitatupwa. Sasa Yesu alipokufa hapa msalabani, Biblia inasema akazikwa, si ndio? Siku ya tatu akafufuka. Lakini ndani ya siku hizi tatu ilikuwa chukue dhambi zetu aingie nazo vilindini mwa bahari. Lakini mnaamini hii dunia iko juu ya maji?
Mm.
Wasomi mmeshasoma hiyo, hii dunia imewekwa juu ya maji, si ndio?
Ndio.
Sasa Yesu hakuishia kaburini. Biblia inasema alishuka kuzimu kwanza, akawafungua, akawahubiri wale waliokufa wenye dhambi, akawahubiri na akawafungua. Baadaye hakumalizia hapo, maandiko inasema akashuka kuzimu mahali shetani yupo, huko vilindini mwa bahari. Biblia inathibitisha hivyo. Yesu akashuka huko, alikuwa na operation moja ama mbili. Ya kwanza ni kwenda tupia dhambi zetu kule vilindini mwa bahari, anamwambia shetani, ulikuwa umeachia wanadamu dhambi, ndio hizi nimekuletea. Akamtupia dhambi zake na akasema ulikuwa umeiba funguo, akamnyang'anya nini? Funguo. Akakuja nayo akafufuka siku ya tatu na funguo. Sasa dhambi zangu na zako zimeshapelekwa kwa mwenyewe anaitwa shetani. Sisi si wenye dhambi
Tena.
zimeshatupwa vilindini mwa nini? Mwa bahari, mahali shetani anakaa.
Mm.
Sasa mimi si mwenye dhambi, mimi ni mwenye haki Bwana, na wewe ni mwenye haki.
Yes. Mm.
Sasa ili nifanye dhambi, niingie basi kule vilindini mwa bahari, niseme shetani, dhambi zangu Yesu alizileta nipatie, zirudi ndani yangu tena nianze fanya. Unapajua? Eh? Kunajulikana kweli shetani anakaa, kunajulikana. Unless wale wenyewe wameshaenda huko. Lakini Yesu sisi alipeleka dhambi zetu vilindini mwa bahari, akakuja na funguo na akakuja kutupa funguo. Sasa tuna funguo. Sisi tuna nini? Funguo ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Hatuna dhambi, tuna funguo. Na Mungu akatangaza. Yesu alipofika mbele yake na damu akasema, basi dhambi zao na maovu yao sitayakumbuka tena. Sitayakumbuka tena. Sasa tuliyotenda kwa ujinga Mungu hakuangalia, hatakumbuka tena, kwa sababu Kristo alishapaka damu yake kwa madhabahu mahali tulikuwa nashtakiwa. Sasa sisi ni kuamini, alafu tukikwisha kuamini tunahesabiwa haki. Na tukipata haki basi tunaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na tukipata ufalme wa Mungu basi